Kuna namna ya kutafuta followers kwa njia robots. Sawa, lakini sasa unaweza kuwa na followers ukatafuta kwa kulipa. Kuna watu kuna ma website yao ambao ma apps ambao ukiweka dola kadhaa wanakuambia tutakuongezea followers 1000, sawa. Ama YouTube kwamba unaweka dola kadhaa wana boost zile views kutoka kwenye 0 mpaka zinafika 300,000 ndani ya muda mfupi, sawa. Lakini sasa zile zina athari kwa sababu unakuwa sio wafuasi halisi. Kwa hiyo hawatachangia kile unachokiposti. Utashangaa una followers 300,000, unaposti kitu 300,000.
Sijaelewa, sio halisi ni kwamba ile tu ni namba, sio watu.
Ni namba tu, sio watu halisi. Zile robots. Sawa, kwa sababu watu wale si unawalipa pesa, watakutafutia tu followers. Watawatoa wapi? Kwa hiyo lazima wa generate ma robots yapande pale, na baada ya muda utaona zinapungua zile namba, sababu yana muda ambao atakaa pale. Na unashangaa kwamba mtu mbona video na views ilikuwa na jana ilikuwa na views 300,000, mbona leo imeshuka hadi imefika 30,000? Yameshaondoka na hela yako amesha kula.
Unataka kuniambia wale ambao tunaona pale followers MK afu chini likes 900 9 ndo watu wake.
Ngoja nikwambie, kuna kitu kimoja hivi, kuna ile kununua account. Sasa kuna mtu alishawahi kutaka kununua account, nikamshauri lakini hakutaka kusikia, lakini anataka aanze na watu. Ni okay, asema nitafutie account, nikatafuta watu wanaouza ma account haya. Akaja akaweka vitu vyake, akabadilisha, akalipana, akaondoka. Sasa anashangaa mbona akiposti vitu, yule alikuwa akiposti yale maudhui yake kipindi hicho, watu walikuwa wana comment. Wewe umenunua umefuta. Sawa, unaposti vitu ambavyo watu hawavijui, watu hawajavizoea, lazima wasicomment. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona mtu ana followers wengi, sawa, yawezekana alinunua ile account kwa mtu, kwa hiyo ameendelea pale na wale followers ambao sio watu wahusika wa yale maudhui ambao anapost. Kwa hiyo hawezi kupata zile reaction ya kutosha kutokana na kile anachokipost. Lakini watu ambao wana followers wao halisi ambao wanawafuata, lazima utakuta likes za kutosha, comments za kutosha. Kama ni YouTube utakuta video imetazamwa na comments zipo na zile likes zipo. Ndio maana unaweza kukuta kuna video zingine YouTube unaona imeenda lakini mtu ana like 2, ana comment 5. Hiyo kuwa na wasiwasi nayo.
Na yule ambaye sasa TikTok anashinda tap tap the screen tap tap, eh?
Yes. TikTok ni generation nyingine kabisa ile. Yaani imeleta mapinduzi makubwa sana kwenye mtandao wa kijamii. TikTok inatoa pesa nyingi sana kwa watu, ndio maana watu wanakimbilia TikTok. Na TikTok kupata umaarufu ni kitu cha sekunde. Yaani ni kufanya kitu tu, yaani hata video yako moja tu ikabahatika algorithm ile ya TikTok ikaitambua ikaiweka kwenye system ikatembea, basi tayari umeshaenda mbali. Unaona? Na ukaiseti account yako kuwa business account, sawa, ukaweka na mambo ya malipo, ukaseti kila kitu. Sasa TikTok kwa nini wanakuambia tap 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 vitu gani? Zile wanapokuwa live kuna gift, kuna vitu kibao ambavyo wanapata. Sababu TikTok wameiweka sana kwenye live. Ndio maana content creator wengi wamekimbilia TikTok. Kwa sababu kweli mtu anaweza akakaa masaa 6 yuko live. Na pale anaingiza pesa nyingi sana. Umeelewa? Kuna vitu vingi ambavyo vinakuja. Ndio maana nimesema hiyo vitu ni vya kitabu changu kile kina yote, mitandao yote, namna ya kuiboresha na kila mtandao na namna yake ya kupata pesa nimeandika mle kwenye hicho kitabu ambacho Mungu akinijalia basi nitakiachia.